Bwana, nipo Chuo Kikuu cha Iringa, nimekuja kupiga stori na wana. Ni interview ya mwisho ya kufunga mwaka 2019 na kuingia mwaka 2020. Mimi langu jina ni Magoma Junior. E bwana, niko na wana kama nilivyokuambia, Chuo Kikuu cha Iringa, tunapiga stori za mwisho za kufunga mwaka. Mambo vipi?
Safi.
Unajisikiaje?
Najisikia fresh.
Mambo vipi kaka?
Fresh sana tu.
Uko poa kabisa? E bwana, unajisikiaje kufunga mwaka 2019 na kuingia mwaka 2020 akiwa bakia masaa machache sana,
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuanza mwaka salama mpaka sasa hivi naenda kufunga mwaka. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Kuna wenzetu ambao ni wagonjwa, japokuwa bado wanapumua, lakini shida ziko nyingi. Lakini kwangu mimi ambaye niko mzima mpaka sasa hivi sijapata homa yoyote mpaka mwaka unaenda kuisha, basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kuna wengine ambao wamekwisha kutangulia mbele za mauti, kwa hiyo ni jambo la kumshukuru pia Mwenyezi Mungu.
au sio?
Yes.
Wewe unajisikiaje kuingia mwaka 2020?
I'm feel so proud. Kinachonifanya ni feel so proud ni kwamba nafunga mwaka nikiwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa mwaka kwanza, ambapo ni moja ya ndoto zangu zilikuwa kwamba mwaka huu lazima niwe mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa. That's why nilidecide kusoma kwa bidii. Yeah.
Ah, safi sana. Na kuna kitu gani ambacho umefanya mwaka 2019 na utamani kukifanya kabisa mwaka 2020?
Bwana, kitu ambacho mimi sitamani tena nikirudie kwa mwaka unaokuja ni kufanya uzembe.
Naam. Uzembe ukiwa na maana gani? Ukiwa na maana gani?
Uzembe nikiwa na maana ya kwenye masomo yangu kwamba nilikuwa sometimes nilikuwa nafanya uzembe, nilikuwa nachukulia kwamba kesho labda nitasoma, kesho nasoma, siku zinaenda. Kwa hiyo sometimes tulikuwa tukipigwa testi mambo yanaenda vibaya. Kwa hiyo uzembe sana sitaki nirudie kwa mwaka unaokuja.
Kwa hiyo naambia mwaka 2020 hakuna tena uzembe, au sio?
Yeah, itakuwa hivyo.
Eh bwana, nikuulize na wewe swali.
Now,
Ni kitu gani ambacho unacho mwaka 2019 lakini unasema mwaka 2020 sitoenda na hichi kitu, piga ua garagaza?
I say swali gumu kidogo, lakini nitajitahidi kulijibu kama ifuatavyo. Kitu ambacho ninacho na sitaki kuingia nacho mwaka ujao ni feel so inferior, yaani kujisikia mnyonge, kwa in short kujisikia tu mnyonge.
Unataka kuniambia kwamba mwaka 2020 hautokuwa mnyonge kabisa?
Sitokuwa mnyonge.
Ah, hongera bana, hongera sana.
Asante.
Naam, nikuulize swali bwana tena. Wewe ni kwa nini ulichagua kuja hapa Chuo Kikuu cha Iringa ingali kuna vyuo vingine vikubwa sana?
Okay, jambo la kwanza ni kwamba chuo cha Iringa University Kiingereza ni chuo ambacho kimekuwa ni kongwe na ikikumbukwa ni cha muda mrefu of course.
Kikongwe ukimaanisha kwamba ni cha muda mrefu.
Kama nitakuwa nina kumbukumbu zangu fresh ni mwaka 1994 96 kama sikosei.
Ndio kilikuwa kinaanza au kinafanyaje?
Yeah, of course. Yeah, ndio kinaanza. Lakini vile vile kichuo ni chuo cha kwanza kwa vyuo vyote hapa nchini vyenye hii kozi ya journalism, program ya journalism.
Ndio kuniambia kwamba unasoma journalism, si ndio?
Yeah, nasoma journalism.
I say hongera sana.
Shukrani sana.
Ndio huko mwaka wangapi?
Niko mwaka wa kwanza degree.
Unasoma nini hujatuambia?
The same applies.
Na wewe unasoma journalism.
Yeah.
I say hongera sana.
Shukran.
Hongera sana, karibu kwenye chama la wana. Ni siku chache zimebakia kama tano, watani wa jadi wanaenda kukutana Simba na Yanga. Kwanza wewe shabiki wa timu gani?
Mimi Msimbazi.
Msimbazi. Na wewe shabiki wa timu gani?
Yanga.
Yanga. Oh, kumbe nina watani wa jadi hapo wawili. Unasemeje hiyo mechi inayokuja? Ni bonge la mechi kweli katika mwanzo wa mwaka 2020. Unasemaje kwamba hiyo mechi wewe unavyoitazama kwa jicho la tatu itakuwaje?
Siku zote dabi inakuwa ngumu. Japokuwa Yanga kwa sasa hivi wanaonekana wabovu. Yanga ni wabovu kwa sasa hivi. Tuseme ukweli ni wabovu. Huwezi ukaangalia na Simba. Lakini unajua dabi ikiwa dabi, hata kama timu moja ikiwa mbovu, zikishakutana inakuwa ni shughuli kweli kweli. Kwa hiyo mimi nahisi itakuwa mechi ngumu sana, lakini mwisho wa yote Simba atachukua pointi 3.
Bwana wewe ni shabiki kweli. Na wewe unaiongeleaje mechi ambayo inakuja tarehe 4 kati ya watani wa jadi na wewe ukiwa mwana Yanga?
Nikiwa kama mwana Yanga hapo, ukweli unajulikana. Yanga kama Yanga amejipanga. Kwa hiyo mwendo wa kupapasa tu asubuhi.
Kwa babata Simba au sio?
Yeah.
Bwana, swali lingine tena ambalo nitakuuliza la kufungia, nifunge na wewe, nifunge na wewe, nifunge na nani? Hebu chagueni hapo.
Ufunge na wewe.
Nifunge na wewe kwanza afu nitakuja na nani? Ni kitu gani ambacho unaona ni cha muhimu kabisa kwa binadamu lakini bei yake iko juu sana ambacho nasema mwaka 2020 basi kipunguzwe bei?
Binadamu kama binadamu anaishi kwa kutegemea vitu vilivyopo duniani. Na sijajua wewe umeniuliza ukiwa umebase kwenye kitu gani. Maana binadamu ili aishi,
Inamaanisha kitu chochote kile ambacho unaona kabisa ni kitu muhimu kwa binadamu lakini bei yake iko juu, basi mwaka 2020 kishushwe bei.
Are so many, that's why I can say social service, also service lazima zishushwe bei.
Eh bwana, naona umefeli au uko specific. Nikuulize, tufunge na hili swali. Ni kitu gani ambacho wewe unaona kwamba mwaka 2020 kishushwe bei angalau, kwa sababu mwaka 2019 bei yake ilikuwa juu, lakini cha muhimu?
Okay, labda mimi naweza nikazungumzia labda swala la afya. Kwenye afya tunazungumzia mahospitali, kwa hiyo na tunazungumzia bima. Kwa hiyo jambo la muhimu kabisa kwenye hili ni kwamba waangalie basi swala la bima liwe vizuri, kwa sababu ukiangalia sisi tunatoa hela kubwa sana, 50,000. Sijajua kwa hao wananchi wa kawaida.
Wananchi wa kawaida tunatoa hela ndefu, siwezi kuisema. Eh bwana, nashukuru nikiwa na wana tunahitimisha mwaka na bonge la interview kama ulivyocheki.
Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa video nzuri na bora kama hizi.